Tangulia mapito yangu, tangulia maamuzi yangu, tangulia mipango yangu. Naomba uwe juu yake, naomba uwe juu yake, nisiaibike, nitangulie Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Mungu, uwepo wangu katika makongamano haya na hasa hili kikawe chanzo cha mambo yote kwenda sawasawa. Ni kweli naweza kukutana na ugumu wa hapa na pale, lakini mafundisho haya, mahubiri haya, ibada hizi zikawa mlango wa kupenya, wa kupita katika eneo lolote na kustawi na kufanikiwa na kuweza kwa jina lako Yesu. Ee Mungu, nakusihi, weka alama ya ibada hizi kwenye maisha yangu, weka alama ya maombi yote tuliyofanya hapa kwenye maisha yangu, weka alama ya kongamano hili kwenye maisha yangu isiyofutika, ambayo wakati wote nitakapoangalia alama hiyo nitakutukuza, nitakushukuru katika jina la Yesu. Ee Mungu, ee Mungu, ee Mungu, kwa mapenzi yako umeniita, kwa mapenzi yako umeniokoa. Ninakusihi mapenzi yako yatimizwe katika maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Funika maisha yangu, funika mwili wangu, funika ufahamu wangu kwa utukufu wa jina lako. Acha nikuombee kisha baadaye utaomba mwenyewe. Bwana Yesu nakushukuru.
Asante Yesu.
Tofauti sana mioyo ya kwetu sisi leo. Tofauti. Mgonjwa leo anakuja hili kanisa, unakuja mgonjwa, unaumwa kabisa, lakini kuna lugha moja tu ikiongelewa ngumu hujaielewa. Sasa mimi kweli nataka kupona, lakini kwa lugha ile naondoka. Kuna watu wa kuangalia lugha alizotamka Yesu, watu waliangalia nimefuata kitu gani? Aliangalia kile alichokifuata, alimaanisha hicho. Kweli lugha ni ngumu. Kweli lugha hii nani kweli hiyo mimi naongea kile nakupandisha hapa. Ni kweli lugha ni ngumu. Kweli kuna wakati ni ngumu na sio ngumu kama ni ngumu. Nasemaga ni ngumu kutokana na level tuliopo, ufahamu wetu tuliopo ndio ngumu. Lakini lugha ile ile ngumu kama utaamua kusema lakini yeye aliongea, kwa nini kaongea na kwa nini kaweza? Kwani yeye ni jini? Yeye ni malaika ameshuka kutoka mbinguni? Si mwanadamu kazaliwa, amezaliwa wapi? Kasanga. Sikatoka Kasanga. Amecheza na mpira. Bwana asifiwe sana. Ameishi na kuishi humu duniani, humu kafanya biashara, kafanya na machinga. Haleluya. Kacheza na mpira. Mbona kaokoka? Mbona aliishi? Mbona huyu ni mwanadamu? Basi ngoja. Lugha ni ngumu lakini na mimi zimetoka, ngoja niendelee. Ngoja niendelee. Mpendwa, haurudi nyuma kirahisi, ubadili mwendo kirahisi. Na huwezi kuvunjwa na lugha tata moja ngumu. Hata kama mpendwa, ziko lugha ngumu, hata mwenyewe zinakuwa ngumu, kuna nyingine zinakuja ngumu. Watu fiche wapi? Unaongea kweli. Unaiwaza lakini kwa kuwa tu Mungu ameshafungua ufahamu sasa hapana, mimi najua Mungu katika hili. Kaongea hivi kwa sababu kuna level fulani yuko Mungu, mtu akaanza kujua. Unakuja unapoinuka kwenye maombi, huinuki na wazo la ile lugha usiyoielewa. Hauinuki na ile lugha kwa sababu kuna wakati unaombea lugha usiyoielewa. Unakuta maombi magumu, kumbe na lugha moja usiyoielewa. Achana nao usiyoielewa. Ombea unazozielewa.